Tunazoea kuita asubuhi ya leo. Hizo tabia za kujua ibada za Jumapili zinakuwaga asubuhi, hazijatokaga kwenye vichwa. Ndio maana usishangae kwenye maombi, kwenye matangazo unapata asubuhi ya leo. Tunashukuru Mungu kwa sababu tunafikiri tu bado ni asubuhi, lakini bado ni baraka kubwa ya kuwa tena pamoja siku ya leo. Kwa wale ambao ni wageni, kwa majina naitwa Daniel, na tunafurahi sana kwa uwepo wako mama. Karibu tena na Mungu akubariki. Pia kwa niaba ya kanisa, congratulations Sister Josephine. Amen. Tuchape makofi kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Hongera sana na Mungu aendelee pamoja na wewe. Bado ni mwanzo tu, na Mungu aendelee kukuwezesha tufike mahali tutasema umemaliza, kwa sababu shule hazimalizikani.
You got that. 15 minutes.
Bwana asifiwe.
Okay.
Na kuna mtu mwingine akasema kwamba shule yenyewe haikwagi shuleni, shule yenyewe inaanzaga baada ya kumaliza shule. Amen. Yaani shule kabisa inaanzaga baada ya kumaliza hizo shule, ndio sasa mitihani inaanza. Bwana tusaidie. Kwa hiyo Mungu endelee kutusaidia sote. Naona leo programu yetu inatembea vizuri kabisa. Kwa hiyo tutajitahidi tuweze kuiheshimu pia. Kwa hiyo natamani nikaweze kuongea kama mwalimu, tukaweze kujifunza mambo matatu kuhusiana na uhusiano wa kipekee na Mungu. Uhusiano wa kipekee na Mungu. Katika maisha ambayo tunaishi ya kiroho, Mungu anahitaji uhusiano kati yetu na yeye. Amen. Nitaanza kufikiria katika Biblia, katika Agano la Kale, kwamba Mungu, watu walimuogopa Mungu kutokana na vile alivyokuwa anajitokeza. Nakumbuka katika Biblia wakati wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, walifika mahali walipomkosea Mungu, ukali wa Mungu ulikuwa juu yao mara moja pale pale. Kwa hiyo watu wakamtambua Mungu kama Bwana, kama Bwana, kama mfalme, kama muumba, Mungu mkuu ambaye ana uwezo wa kuharibu kila kitu katika dunia. Kwa hiyo wana wa Israeli ama watu wa Mungu katika Agano la Kale walikuwa na uoga, kwa sababu katika Agano la Kale unapomkosea Mungu, pale pale Mungu anajibu. Ikiwa ni kufa, unakufa pale pale. Katika hilo Agano la Kale, wakati kuhani alikuwa anaingia mahali papatakatifu papatakatifu kutoa dhabihu, Biblia inasema alikuwa anafungwa chene kubwa katika mguu wake, na anapoingia kutoa hiyo dhabihu, watu walio nje wanaanza jaribu kukogota hiyo kamba, na sasa inabidi na yeye arespond kwa kukogota mguu wake wanapokogota. Yaani wanapokogota, asipotikisika kwamba na yeye anajaribu kukogota mguu wake, basi wanakogota, wanajua tayari ni maiti ilishakuwa huko ndani, sababu hakuna hata aliyeruhusiwa kuingia pale. Ilibidi hiyo hiyo kamba kwenye mguu wake wamkogote mpaka kumtoa nje. Yaani katika Agano la Kale Mungu alikuwa mkali. Mtu mwingine akasema ni kwamba ule Mungu wa Agano la Kale na huyu mwenyewe tuko naye saizi si yule mmoja, kwa sababu Mungu katika Agano la Kale haungalisimama hapa kwenye madhabahu. Ni kama niko na dhambi sijatubu, yani ningalianguka hapa hapa ninaposimama. Lakini katika Agano Jipya tunakuja kupata mambo sivyo ndivyo yalivyo. Tunakuja kuingia, kabla nifike kwa yale mambo matatu ambayo Mungu anatamani mtu aweze kuwa na uhusiano pamoja na yeye. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 7, huko nitagusagusa tu, wakati Wazee, baada ya Mungu kuona mwanadamu ameanguka, Mungu anasikia hasira akaharibu. Wakati wa Noa watu ulimwengu ukaharibiwa kwa maji, Sodoma ikaharibiwa kwa moto. Katika Mwanzo sura ya 7, Ufunuo sura ya 7 tamani, Biblia inasema wazee 24 wakaenda kumwambia Mungu. Huyu ni Yohane aliye katika kisanga cha Patmo, ambaye yuko naona maono haya mbinguni. Wazee wanamwendea Mungu, wanamwambia mpaka lini utamwacha mwanadamu uliyemuumba kwa mfano wako akiteseka namna hiyo ulimwenguni? Basi Mungu hakuwa na budi, akawaambia, kuna kitabu hapa mkononi mwangu, na yeyote ambaye anaweza kuchukua kitabu hiki na akaifungua mihuri 7 iliyo ndani ya hichi kitabu, basi mimi niko radhi kumsamehe mwanadamu. Yohana aliyekuwa anaona maono, Biblia inasema hakuna yeyote aliyejitokeza kufungua hicho kitabu kenye mihuri 7. Wazee wakakaa kimya, malaika mbinguni wakakaa kimya. Biblia hapo inasema na duniani kukakaa kimya, na hata chini ya dunia hakukupatikana yeyote. Haleluya. Lakini Yohane alipoona hakuna anayejitokeza, Yohane akaanza lia machozi. Yohane alipoanza kulia katika maono, akaona mmoja wa wale wazee 24 akaenda akamgusa kwenye bega akamwambia, usilie. Yohane akasema, ninalia kwa sababu hakuna anayejitokeza kumsaidia mwanadamu. Kwenye hasira kubwa Mungu aliyo nayo na mwanadamu. Kwa sababu katika kitabu cha Mwanzo Biblia inasema, Mungu anasema ninajuta kwa nini nilimuumba mwanadamu. Na katika mstari kitabu cha Ufunuo hapa ni sasa kujitokeze yule atakayerudisha moyo wa Mungu ili tena Mungu aweze kuwa kwenye mahusiano na mwanadamu. Yesu akajitokeza, na tunajua Ufunuo, kitabu cha Yohane sura ya 3 mstari wa 16. Kama vile Mungu alivyoupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili kwamba kila aaminiye asipotee bali apate uzima wa milele. Hilo ni agano jipya limeanza hapo na Yesu Kristo. Na sasa Yesu mwenyewe kazi aliyokuja kuifanya ili kutuleta sisi ambao tulikuwa tumepotea, atulete tena kwa Mungu, ile uhusiano wa ndani kati ya mwanadamu na Mungu ukaweze kurudi. Yesu alipoanza huduma, akazaliwa, akaanza huduma, akaanza kuwaita wanafunzi, wale watu wa kwanza ambao walimfuata. Na Biblia inasema kwamba walipokuwa anaenda anawachukua hawa wafuasi mmoja baada ya mwingine. Kuna wale aliwapata wako kazini kama wakina Petro na Yohana. Walikuwa wakina Petro walikuwa waroaji samaki, akawapata huko wanafanya kazi yao ya kuroa samaki, akawachukua kutoka pale akawaambia mnifuate. Kuna wengine aliwapata wanakaa tu wakilipiza tozi, watoza ushuru, watu wanao wanalipisha kodi. Alimpata mwingine ni anafanya kazi, akamwambia acha venye uko unafanya unifuate, akaacha na akamfuata. Kuna watu waliacha jamii zao. Yesu hakuwa anakaa mahali moja, alikuwa anatembea, leo yuko hapa, kesho yuko pale. Lakini hao waliomfuata waliacha vyote. Na siku moja Yesu akapatana na huyo tajiri ambaye alimuuliza kwamba mtu afanye nini ili aweze kurithi ufalme wa mbinguni. Tajiri alipouliza hilo swali, wanafunzi wa Yesu walikuwa pale. Yesu akamwambia, unaijua sheria na Torati ya Musa? Heshimu mama yako na baba yako, penda jirani yako. Hiyo tajiri akafurahi sana kwa sababu alikuwa ameyatimiza hayo yote. Akamwambia, haya yote huwa ninayafanya toka nilipozaliwa. Biblia inasema Yesu akamwangalia akamwambia, kuna kitu kimoja unachokosewa, na hicho kitu ni utoe, uuze mali yako yote ukawapatie maskini. Biblia inasema tajiri akaondoka kwa huzuni sana. Hakumjibu tena Yesu chochote, akaondoka kwa huzuni sana. Na alipoondoka Yesu akaongea jambo hili akasema, tazama ilivyo Ngumu kwa tajiri kurithi ufalme wa mbinguni. Akasema ni rahisi kwa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kurithi ufalme wa mbinguni. Alipoongea hilo neno, wanafunzi wakaanza kuongea nyuma nyuma, hawakumuuliza. Wakaanza kujisemesha semesha. Sasa wakaanza kuambiana, hivi sasa mbinguni ni nani mwenye ataingia? Kama matajiri hawataingia mbinguni, ni wanani ambao wataingia mbinguni? Biblia inasema Yesu akajua ndani ya mioyo yao walichokuwa wanaongea. Akawaambia ni ngumu sana kwa mtu anayetegemea fedha kurithi ufalme wa mbinguni. Haleluya. Mtu anayetegemea fedha, yani akajaribu kutoa yale mawazo kwamba sio tatizo kuwa tajiri, lakini wakati unafanya utajiri ndio inakuwa tegemeo lako, kwamba ni ngumu kwa mtu anayetegemea utajiri wake kurithi ufalme wa mbinguni. Petro hakuwa anakaa kimya. Petro akamuuliza Yesu swali. Sasa akamuuliza Bwana, kwa sababu Yesu, Petro alikuwa mfanyabiashara, alikuwa mrowaji, alikuwa akiroa anapata pesa. Akamuuliza sasa Yesu swali. Akamuuliza Bwana, sasa sisi ambao tumeacha vyote, tumeacha kazi zetu tulikuwa tunapatia kwa pesa, vyote tumeacha, tunakufuata wewe, tutapata nini kwako? Petro aliuliza hilo swali kutokana na sishe ambayo Yesu alileta kwa ajili ya tajiri, ya pesa, ya kwamba watu wenye kutegemea pesa, watu wenye kupenda utajiri ni ngumu kurithi ufalme wa mbinguni. Sasa Petro akamuuliza, tutapata nini sisi ambao tunakufuata? Ndio jibu Yesu alipomwambia kwamba ninyi mliacha vyote na kunifuata, mtapata 100 kwa 100 hapa duniani na mbinguni mtapata 100. Petro akaridhika kwa hiyo. Yaani ninajaribu kuzungumza hapa ni kusema hawa watu wa kwanza ambao Yesu aliyewachukua, Biblia inawaita wanafunzi, na kwa njia nyingine kuna mahali kati baada ya Yesu kuondoka wakaitwa mitume. Yaani walikuwa ni watumishi wa Yesu, yaani watu ambao walikuwa wanafuata kila mahali ambapo Yesu alienda, ingalibidi awaende pia, bila kujua kwamba nina familia, nina mke, nina watoto, lakini walimfuata Yesu kila alipokuwa akienda. Ikafika wakati Yesu mwenyewe, ninaanza kwenye pointi namba 1, ambalo Mungu ama misio ya Yesu mwenyewe ambayo anatamani mwanadamu aweze kuwa nayo na Mungu. Yesu ikafika mahali akakaa pamoja na wao, akawaambia kwamba siwaiti tena ninyi watumishi, lakini ninawaita ninyi kuwa rafiki. Haleluya. Huyu ni Yesu anawaambia siwaiti tena watumwa, lakini ninawaita ninyi kuwa nani? Rafiki. Unajua kuna marafiki na kuna rafiki. Unaweza kuwa na marafiki wengi, lakini yuko tu mmoja ama wachache ambao ni warafiki wa kweli. Sasa Yesu akaambia wanafunzi ili watoe ule uoga, kwa sababu kuna mahali Yesu alianza kuongea vitu kama Mungu, na ule uoga Mungu ama Yesu akuja ili kwamba tukuwe na uoga wa kutokumkaribia Mungu ama kutokumkaribia yeye kwa sababu ya ukuu wake kama Mungu muumba ama kama mfalme wa vitu vyote. Kwa sababu unapojua kwamba huu ni mfalme, kuna uoga wa kumkaribia, hauwezi kumwambia chochote. Sasa akawaambia wajisikie huru ya kwamba mimi siwaoni tena kwangu kama watumwa, lakini ninawaona kama rafiki. Yaani ni Yesu kuambia kwamba ninatamani kuanzia leo tukuwe na maisha kama rafiki na rafiki. Haleluya. Najua kwamba kila mtu hapa ana rafiki. Rafiki yule ambaye unajua. Katika kitabu cha Methali sura ya 17 mstari wa 17 nasema kwamba rafiki hupenda siku zote. Rafiki hupenda siku zote. Bado katika Biblia nasema kwamba kuna wakati rafiki, Biblia inakutambua kwanza Mungu ama Yesu alivyoambia wanafunzi ya kwamba ninataka mkuwe rafiki. Najua watu wengi ambao walifikia kuoana ni urafiki ndio ulianza. Amen. Hata kama Kanisani haturuhusu vijana kuwa na boyfriend. Eti ni boyfriend, huu ni girlfriend. Huu urafiki tuko nazungumzia hapa ni ule urafiki wa chini chini ulikuwa uko nao, sio wa leo uko girlfriend, huyu anajua ni girlfriend yangu, ni boyfriend yangu. Mkitaka mnaenda kwanza mnalala, ni kama wanandoa wenyewe wanaishi maisha ya ndoa. Lakini urafiki, watu wengi waliofikia kwenye kiwango cha ndoa walikuwa marafiki kwanza. Habari dada, unamkaje? Habari kaka, uliamkaje? Ma message moja kidogo nilikuwa nataka tu nikujulie hali. Habari ya nyumbani iko namna gani? Muda mwingine unaona dada na yeye kama alishaona kama kuna mtego hapa, ibada ikiisha hivi ni masalamu ya adabu, anapozungumza anapiga magoti kidogo, akiona kaka anapita sehemu anapeana maji, magoti mpaka chini. Kwa nini? Kuna kitu anaona naweza nikafikia pale. Haleluya. Ni kwamba urafiki unakuja unakomaza uhusiano. Yesu alizungumzia urafiki ni kwamba hakuna kitu chochote chengine cha uhusiano mwingine unaweza kuwepo kama sio urafiki kwanza kwanza. Ndio maana akawaambia wanafunzi, mimi ninataka tukue marafiki. Alipokuwa anazungumza na wanafunzi, alikuwa anazungumza na kanisa ambalo ni wewe na mimi. Haleluya. Sasa akaanza sasa kulinganisha bado ule ule aliyemwambia kwamba wewe ni rafiki yangu, sasa anamuita anamwambia wewe ni mke wangu, wewe ni bibi harusi wangu mimi, aliyekuwa rafiki. Yaani unapokuwa kanisani, Mungu anatamani uhusiano wako na yeye ukomae. Kama ulikuwa kwake kama rafiki, anatamani akuingize kwenye kiwango kingine cha uhusiano kama mke. Mungu ama Yesu anaposema kwamba wewe ni mke wangu, nafikiri watu wanaelewa maisha ya ndoa yalivyo. Kama kuna mtu mwenyewe anajua siri za mume ni mke. Haleluya. Sasa Yesu anasema mimi ninataka ninyi mkuwe mke wangu mimi Kristo, ninyi kama kanisa mkuwe bibi harusi wangu mimi. Ni kwamba ikiwa kama kuna mtu anatakiwa kujua siri ya bwana harusi ni bibi harusi. Bwana harusi anataka nini? Haleluya. Katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 18, Biblia inatuambia tabia ya mwanamke. Inasema, enyi wake wafanye nini? Watiini waume zenu. Hiyo ndio tabia kubwa ya mwanamke. Yaani Mungu alipokuwa, Yesu alipokuwa anazungumza hii mifano ya uhusiano kwenda kwenye rafiki, alijua kuna siri, mtu ana uhusiano wa ndani ulio kati ya rafiki na rafiki. Lakini akaona kuna vitu ambavyo haviwezi vikafanyika kwenye kiwango cha urafiki. Akajaribu akasema, ninataka wewe kuwe mke wangu. Haleluya. Na katika tabia ya mwanamke anasema, mwanamke utii mume wako. Katika hiyo Wakolosai 3 mstari wa 19 na wa 19 inasema kwamba ya mwanamke kazi yake ni kumtii mke wake na mwanaume kazi yake ni kumpenda mke wake. Haleluya. Kama vile unaposoma inaendelea inasema kama vile Kristo alivyoipenda kanisa. Haleluya. Na ndivyo hivyo kanisa linatakiwa kumtii Kristo kama bwana harusi. Yaani katika maisha yako ya kiroho, kama hauna na uhusiano huu ambao Yesu alikuwa anaongelea kama bibi, kama mke wangu mimi Kristo, na hauna na maisha ya utiifu wake, sababu alijua, aliwaambia nataka mkuwe rafiki. Rafiki kuna mahali anaweza kufika asikutii kwa kila kitu. Akasema acha nikwambie pia nataka nikuoe. Tutoke kwenye kiwango cha urafiki ukuwa mke wangu. Mimi nakupenda kama vile Biblia inasema waume muwapende wake zenu kama Kristo alivyotupenda. Na ninyi wake jukumu lenu ni moja, muwatii waume zenu. Ni jukumu lako, langu na la kwako kumtii Kristo kama Bwana. Utiifu wako kwa Mungu ni upi? Unamtii Mungu namna gani? Haleluya. Na tabia lingine la mwanamke, alijua ya kwamba siwezi nikazaa na rafiki, lakini ninaweza nikazaa na mke. Akasema nataka kuwa mke wangu kwa sababu ninataka nizae, ninataka nipanuke, ninataka niongezeke. Unaweza ukazaa na mke wako tu. Sasa na Yesu alikuwa anataka azae, na ndio maana akasema nataka kuwa mke wangu. Na Biblia inatuambia kwamba matunda ya Roho Mtakatifu Kristo ni nini? Tokea ukuwe Mkristo, ni kitu gani umezalia Kristo? Katika Yohana alipokuwa katika kisanga cha Patmo, akaanza kupatiwa ujumbe juu ya zile makanisa saba. Kuna kanisa lililoambiwa kwamba uende ukawaambie kwamba wameusaulika upendo wao wa kwanza. Uambie warudilie upendo wao wangapi? Ule wa kwanza ambao wameusaulika. Na kuna mahali pia kwenye hilo kanisa akasema ni afadhali ukuwe baridi ama ukuwe moto, la sivyo nitakufanya nini? Nitakutapika. Hilo kanisa tunalozungumzia ni mke wa Kristo. Akaona kwamba anaweza kufanya divorce katika maisha ya kiroho. Kama hauzai, anasema mtu usiozaa ufanye nini? Ukatwe na kutupwa. Watu wengine watumii kanisani wa Kristo tunagonjwa magonjwa zingine ambazo hazina kichwa na miguu. Muda mwingine Mungu anairuhusu tu, ni kama anataka uondoke, hakuna kitu ambacho unafanya nini, unamzalia. Haleluya. Katika hatua ya mwisho katika uhusiano, baada ya kuona kwamba amekuwa rafiki, amekuwa mke, lakini kuna kitu ambacho bado kinakosekana. Katika kitabu cha Yohana, Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema kwamba wote waliomkubali Kristo wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Hapa tuko nazungumzia ni mtu mmoja. Wewe. Yesu akamwomba akuwe rafiki. Akafika mahali akaona kiwango cha urafiki akitosha, akamwambia nahitaji ukuwe mke wangu mimi. Akaona kiwango cha mke kuna kitu kinakosekana, akamwambia nahitaji ukuwe mwana wangu. Hapo ndipo mahali Ukristo unachanganya watu wengi sana. Sasa wewe ni rafiki ya Mungu, si ndio? Wewe ule ule ni bibi ya Mungu, si ndio? Wewe ule ule ni mtoto wa Mungu. Sasa wenzetu muda mwingine anauliza, mnakuwaga tu akili zenu ziko sawa? Utakujaje kuelewa kwamba wewe utakuwa mwana, wewe ule ule ukuwe bibi, wewe ule ule ukuwe tena ndio nani? Mtoto. Wewe ule ule rafiki. Haleluya. Mungu yuko anazungumza na kanisa. Yaani Mungu alipokuwa anataka kuongea ni zile tabia za urafiki kati ya wewe na yeye, zile tabia za mke na mume kati ya wewe na yeye, zile tabia za mwana na baba. Akasema wote waliompokea akawafanya kuwa wana wa Mungu. Tabia za mwana ni gani? Tabia za mwana ni gani? Mtoto katika bado Biblia inasema enyi watoto watiini wa nini? Unaweza kumwambia mke wako na asikutii kwa kila kitu, lakini kuna sauti unaweza kuongea na mtoto ambaye hauwezi kuongea na mke wako. Haleluya. Kuna vitu unaweza ukalazimisha mtoto kufanya na akafanya ambazo hauwezi kulazimisha mke wako kufanya. Sasa Yesu anatamani tufikie pia kwenye hicho kiwango cha uhusiano kwake kama watoto, kama wana katika nyumba yake. Nakumbuka katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza unapoanza, wakati Mungu amemjaribu Abrahamu. Mungu akamwomba Abrahamu Isaka. Biblia inasema Isaka alikuwa mtu mzima. Alikuwa mtu mzima. Sababu walipokuwa wanaenda kuja tena kaka. Hivi Pastor Kongo hakuna kijana kama huyu. Eti ni Isaka. Sasa Mungu anaongea na Pastor Kongo, kanitolee Isaka. Na sio ile kutoa ya aina ya Samueli alivyotoa kanisani, ya kwamba aende hekaluni akamtumikie Mungu. Na Ana alikuwa anakuja muda mwingine pale, anaona hata kijana yake yuko anatembea tembea huko madhabahuni. Lakini hii kutoa ya Ibrahimu ilikuwa ni kwenda kumlaza mtoto. Kuja kwanza mtoto. Hivi kwanza tunatoka kwa nyumba na mtoto mwanaume kama huyu, eti twende tukamtolee Mungu zabihu. Ninaongelea hapa ni mwana na baba. Wanaenda akafika mjia, mtoto anamuuliza baba, tuko naenda wapi? Baba akamwambia tunaenda kutolea Mungu zabihu, sadaka. Okay, anaendelea. Nafika mahali anauliza baba, sadaka iko wapi? Naona kuko kuni hapa na moto, tutaenda kukonga moto. Sasa tunachukua. Yaani huyu mtoto alikuwa anajua yenyewe babake anaenda kufanya. Hakuwa mtoto mdogo.
Alikuwa anajua wanapoenda kule walikuwa wanachukua kondoo, wanachukua mnyama wa kwenda kuua, kwenda kuweka pale kwa madhabahu. Sasa akamuuliza baba, mbona leo sione kondoo? Naona kuni. Baba akamjibia swali akamwambia, Mungu mwenyewe huko atafanya nini? Atajiletea. Anaendelea. Kafika mahali Abrahamu akatambua kwamba yuko na watumishi. Akawaambia watumishi, mubaki hapa, mimi na mwana tunaenda kumtolea Mungu dhabihu. Haleluya. Yaani mwana anaenda mahali baba anafanya nini? Anaenda. Enyi wana watiini wazazi wenu. Huyu anaendelea na anafika kule. Mungu sasa alimwambia babake, unamwambia twende tu, Mungu atajiletea sadaka. Anafika mahali anamwambia lala hapa. Lala hapa. Huyu ni Mungu. Alimwambia mwana twende. Mtoto alimuuliza sadaka kwa wapi? Akamwambia Mungu atajiletea. Sasa banafika anamwambia lala. Imagine huyu mtoto hamuulizi baba unataka fanya nini? Yaani hapo walikuwa wanataka kutufunza tabia ya mwana kwa baba. Yaani unapokuwa kwa baba wewe ni kama unaaminia baba kwa kila kitu. Yaani uko tayari baba, fanya kila kenye unataka na mimi. Huyu kijana analala hivi chini. Macho yake haijafungwa. Eko naona kuni inawekwa juu yake. Mtoto hakufungwa kamba kwenye mkono. Hakukuwa watu na bunduki huko na mwambia ukiamka pale tutakupiga. Yaani ilikuwa ni ile kutaka. Katika Biblia Yesu akasema alipoyaona machungu na mateso ni mengi, akamwambia Baba, ninaona maumivu, ikiwezekana kikombe hiki uniondolee mbali. Lakini ikafika mahali roho ya mwana ikakuja kwake, akasema Baba, kama si mapenzi yako, si mapenzi yangu bali mapenzi yako ifanye nini? Itimilike. Yaani mwana ni mtu ambaye yuko tayari kukubali mapenzi ya baba kwa kila kitu. Sio wakati wote unapoambia Mungu anakuambia uende kanisani, unaambia leo nimechoka, unalala. Tuko na wale watoto kwa nyumba, nafikiri hata wazazi wanawafahamu. Kuna wengine watoto wameshindikana, na unaweza kuwa uko mtoto ndani ya Mungu, ndani ya nyumba ya Mungu na umeshindikana. Yaani wakati Mungu anapokuambia kama Isaka twende, unafanya kukataa. Isaka kalala mpaka babake akatoa kisu. Isaka yuko analia. Anachukua kisu anaweka kwenye shingo. Hakuna mahali nasema kwamba Isaka kashika mkono wa baba. Baba acha kwanza, unataka nini? Baba, kumbuka uliniambia Mungu atajiletea. Lakini Isaka amelala tu. Yaani baba, fanya kenye unataka. Ndio maana Yesu akaona kwamba nimewaambia wakuwa marafiki zangu kweli, tunaweza kuwa marafiki, tunaongea wakati wote, na wakuwa wake zangu natamani wanizalie. Okay, mimi na sasa utake tuachane kwanza na urafiki, tuachane kwanza na wewe kuwa mke wangu, nahitaji kuwe mwana kwangu, mwana ambaye unaweza ukanitii kwa lolote lile, kama alivyofanya Isaka. Yaani hapa ni vile tu Biblia inasema kwamba Mungu akaona Abrahamu ana imani, lakini mimi ningalisema huyu alikuwa na imani kuzidi Abrahamu, ambaye alikuwa anaona kisu kiko naingia kwa shingo yake, na amwambie baba acha hivyo. Vijana wa siku hizi hamtaka. Wa siku hizi kabla kukimbie, si mtapigana kwanza. Asante kwa kweli. Mtapigana kwanza kabla aondoke akutoke kwenye mikono. Mzee, yaani huyu kijana si alimshinda kumtoka Abrahamu kwenye mikono. Polisi hakukuwa na yeye wana ile wakati. Bako kwenye pori, yuko katikati ya pori kwenye mlima. Na watumishi wamebakia. Afadhali kungalikuwa watumishi. Na kwanza Abrahamu alijua nikibeba watumishi ni walete huko. Ano angenifunga mimi kamba, angeniambia criminal huyu. Angemchukua Abrahamu anafunga kamba, wanapeleka mwingine anambia alikuwa anaanza kuua. Sasa tukaona siue. Sasa akaona no, kwenye tuko tunaenda ni kitu cha siri kati ya mimi na Mungu wangu. Sitamani mtumishi. Tuna watumishi katika maisha yetu, watu wasiomjua Mungu. Kuna wakati huo Mungu anakuongoza kufanya kitu, unaenda unaomba shauri kwa rafiki ambaye haokoki, anakuambia uko na wazimu wewe, nini unatafuta kufanya? Unatakiwa kuna wakati hata Abrahamu anasemaka angalimwambia Isaka, Sara mke wake. Unafikiri Sara angekubali? Wewe unajua uchungu wa kubeba mimba.
Wa hivyo gari yenyewe ndio moja. Mungu na sasa unajua anaanza kukuhubiri ni kama walevi. Mlevi ukimwambia usikunywe pombe, anakumbuka Yohane sura ya 2, Yesu alifika kwenye karamu akatoa pombe. Sasa utapata mtu anaanza kukuhubiri anakuambia hata Biblia inasema upende kama unavyojipenda, usifanye kwanza hivyo, wewe hauna kingine utapenda. Mama yangu alikuwa ananiambia hivyo. Tulikuwa tunamwambia kama mama yetu hivyo, na hakujua ni andiko gani tulikuwa. Akipika chakula anachukua mboga kidogo anaenda patia jirani. Sasa tunaambia bana, Biblia inasema ni dhambi kupeana na wakati watoto wako mnyumba beko unahuzunika. Ni dhambi. Hautaenda kupeana kwa jirani na sisi tuko na njaa hapa. Hiyo ni dhambi. Sasa andiko liko wapi? Alipo. Ni kusema kwamba kuna mambo wakati unatafuta kuyafanya wewe kama na Mungu. Ukuwe rahisi. Nataka nirudilie kwa mapote nizungumzia moja, ukuwe rafiki. Pili, kama mke. Rafiki tulisema ni mtu ambaye unasikia kumshiriki wakati wote. Ndio maana tuko na vipindi vya maombi. Mkristo ni mtu anapenda maombi, anatamani kusema na Mungu wakati wote, kwa sababu anajua nisipolala kuongea na rafiki yangu sisikiaje pia, lazima niongee na yeye. Unapata Mkristo eko nalala lendi mpaka samedi, hakuna hata kumwambia Mungu asante. Uko rafiki bandia, uko rafiki fake, au hata rafiki. Sasa rafiki mwenyewe, Biblia inasema rafiki mzuri unamjua wakati wa shida. Ndio maana wakati mwingine Mungu anakukunja mkono, hataki kukupatia, aone kama utakaa na yeye. Kuna watu wakiona tu hawapokee kutoka kwa Mungu siku kidogo, wanaacha kuja kanisani. Na wakati anakosewa ndio anakimbia tena kwa rafiki. Oh, unisaidie, unifanyie nini? Unajua niko na shida. Sasa hata Mungu mwenyewe anakuangalia. Jana ulikuwa na shida, jana ulikuwa na pesa ukatulia, ulikuwa na afya nzuri ukatulia, kumaombi ukaacha kuja kanisani, ukaacha kuja. Okay, sawa, nakukaribisha. Si Yesu ni wa huruma, rafiki kuja, anakupokea tena. Mnaendelea siku mbili, kaafya kanakuja, kapesa kanaingia, unatoroka tena rafiki. Yaani wewe uko tu rafiki wa kuombana, sasa unakosewa kweli? Hivi kwanza wewe ukikuwa na rafiki wa vile mwi dunia, kama umeshamwacha na unamwambia tu wazi, hivi wewe, mimi nikikuwa na shida nakuja kwako sina. Wewe ukikuwa na shida tu unapendaka mimi nikupatie. Maisha sio vile. Yesu alipoongea rafiki ni kwamba ni mtu mwenyewe unashikamana na yeye katika raha, katika shida, wakati uko navyo na wakati hauna, unaambatana pamoja na yeye. Bwana tusaidie sana. Alipoongelea mke ni hiyo, kanisa tuko hapa juu ya kuhubiri Injili. Wakati uko kanisani, watu wanakuambia nahitaji niende kanisa yenyewe mko watu wengi. Unafikiri wale watu wengi walitoka mbinguni wakashuka? Ni wenyewe wako ndani ndio wanafanya bidii ya kumzalia Kristo. Watu wenyewe waokoke. Unaambia mtu habari, unamjua Yesu, unaweza kuja kanisani. Biblia inasema kwamba ninyi wote mtakuwa washuhuda wangu kuanzia Yerusalemu mpaka, yani kila Mkristo ndani ya kanisa, kila bibi harusi wa Kristo unahitaji umzalie Kristo. Jitahidi kabla hata ukufe uende mbinguni, umzalie. Usikuwe bibi harusi tasa. Ambia jirani yako usikuwe bibi harusi tasa. Mwenyewe uzaji, hebu anzaka hujawahi kuleta mtu kwa Kristo. Ukuwe bibi harusi ambaye unaweza ukamzalia Kristo. Kuna matunda za tabia njema, lakini kuna kumzalia pia kwa kumletea watoto wake ndani ya Kristo. Na la mwisho ni ili tumezungumzia ukuwe mwana ambaye unatii baba kwa kila kitu. Mungu atubariki sana na Mungu abariki neno lake. Amen.
Nilipendelea tu kwamba ukaweze kujisubscribe kwa channel ya African Ministry ili kwamba uweze kupata mafundisho zaidi na zaidi na kuweza kufuata mafundisho ya majukumu ya kuwa kiongozi kanisani. Sababu Biblia inasema ya kwamba watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa, na tunaweza tu kukualika, just invite your friend and subscribe to our channels and God will bless you. Thank you very much.